Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, karibu katika kipindi cha tafakari ya neno la Mungu ambacho kinakujia kila siku. Hii leo tafakari ya neno la Mungu inaongozwa na somo la kwanza pamoja na Injili. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6, lakini Injili ni ya Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Karibu ungane nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tupate kujua ujumbe ambao Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Naitwa Joseph Gelvas. Twende pamoja. Somo la kwanza linatoka Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Siku zile walishuka watu waliotoka Uyahudi wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamwezi kuokoka. Basi baada ya Paulo na Barnaba kushindana na watu hawa na kuhojiana nao sana, ndugu wakaamuru kwamba Paulo na Barnaba na wengine miongoni mwao wapande kwenda Yerusalemu kwa mitume na wazee wa habari ya swali hilo. Basi wakisafirishwa na kanisa, wakapita kati ya nchi ya Foiniki na Samaria, wakitangaza habari za kuongoka kwao mataifa. Wakawafurahisha ndugu sana. Walipofika Yerusalemu, wakakaribishwa na kanisa na mitume na wazee. Nao wakawaeleza mambo yote Mungu aliyofanya pamoja nao. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo walioamini wakasimama wakasema na kuwaagiza kuishika Torati ya Musa. Mitume na wazee wakakusanyika wapate kulifikiri neno hilo. Neno la Mungu. Mtazamaji wa Sauti Digital, mara baada ya kuwa tumepata somo la kwanza, na sasa ni Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Mtazamaji wa Sauti Digital, mara baada ya kuwa tumepata somo la kwanza lakini pia Injili, na sasa tupate tafakari ya jumla kutoka somo la kwanza pamoja na Injili, ili tupate ujumbe ambao Mungu ametuandalia kwa siku ya hii leo. Ujumbe wa jumla kwa siku ya hii leo ni kwamba kazi humheshimisha mwanadamu. Kanisa linaungana leo na watu wengine kusherehekea siku ya wafanyakazi ulimwenguni. Aidha, kanisa linakumbuka mchango wa Papa Pius wa 12 aliyetambua mchango wa wafanyakazi na vyama vyao. Kwa namna ya pekee alivisifu vyama vya wafanyakazi vya Kikristo kwa kueneza na kuulinda mwenendo wa Kikristo kati ya wanachama na kuueneza ufalme wa Mungu. Papa Pius wa 12 aliweka sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi ili awe mfano wao, lengo likiwa kwamba wafanyakazi na vyama vyao viwe vyanzo vya kueneza amani na mapatano ya haki na upendo badala ya kuwa kichocheo cha visa vya uovu na chuki. Hivyo basi, sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mfanyakazi ilete maana ya kiroho ya kazi zetu. Hii ni kwa sababu msingi wa kazi ni Mungu mwenyewe ambaye alifanya kazi ya uumbaji kwa siku 6. Nasi tufanyapo kazi, tunashiriki katika kazi ya uumbaji na kuifanya dunia mahali pazuri pa kuishi. Tuchukue nafasi hii kuwaombea wafanyakazi wote ulimwenguni ili Mungu azibariki kazi zao na zizae matunda mema kwa ajili ya kueneza ufalme wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtazamaji wa Sauti Digital, mara baada ya kuwa tumepata tafakari nzima kutoka somo la kwanza pamoja na Injili, na sasa tumefikia tamati ya kipindi hiki cha tafakari ya neno la Mungu kwa siku ya hii leo. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe na wakati mwema.